Juba nikaogelea mimi Coleta. Kwa hiyo nina mazingira yangu na sehemu yangu na mavazi yangu husika. Nikijisikia tu siku hata kuvaa hili dela sijui ukanikuta nalo ba, ni mimi hata kanisani. Maana kuna wengine watakwambia oh, nguo ya Kiislamu, wapi waliandika nguo ya Kiislamu? Hizi ni tamaduni tu za Kiarabu, ni vazi tu la Kiarabu. Ila wao wamelichukua wakali kama kujimilikisha, lakini ni vazi tu la kistaarabu, mtu yeyote anaweza kuvaa. Kwa hiyo mimi ni yule mtu ambaye niko huru kwenye mavazi. Ili mradi tu nimetoka nyumbani nikajisikia niko vizuri. Niliye naye kwenye mahusiano hajaniona niko uchi. Mzazi wangu hajaniona niko uchi. Wewe nje. Mind your own business.
Hivi Coleta, samani kwenye hili. Sasa hivi una umri gani sasa hivi?
Naongea ruksa. Mimi mkubwa sana Roja. Mimi mkubwa sana. Ni kati ya wasanii ambao hawafichi umri wao.
45, 50.
Hii ni gorofa ya 4 ngazi ya 5. Sasa kazi kwenu.
Sasa hivi
Gorofa ya 4 ngazi ya 5, kazi kwenu.
unamaanisha 45?
Jamani, si hata vingine huwa tunatoa kwa password eh. Hii ni gorofa ya 4 ngazi ya 5. Yaani na niko proud kwa hivi nilivyo na kwa miaka yangu na sioni aibu.
Bwana bwana bwana.
Kabisa. Sasa kuna wale ambao hata tumewatangulia wametutangulia na tulikuwa tunaona wakubwa, lakini tunaona tumewazidi miaka 5 7. Mimi sijui kwa nini unaficha. Ingawa asilimia kubwa walikuwa na imani za kishirikina kwamba mtu anawaza akitaja miaka, akitaja mwaka aliozaliwa, sijui atachezewa. Sisi ambao Bwana tunatetewa na Bwana huwaga tuogope.
Okay.
Kwa hiyo hivyo.
Coleta, kauli mbiu ya Huba Huru Gala wanasema upendo utawale, lakini pia moja kati ya content ambayo imeenda mitandaoni ambayo alizungumza Sauda Mwilima, walikuwa wanasema kwamba adui wa mwanamke sio mwanamke mwenzio, lakini pia mindset za wabongo wengi wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzio.
Upendo utawale.
Lakini pia juzi kati baada ya kuposti clip ambazo zilikuwa zinahusiana na promotion ya Huba Huru, Sauda Mwilima alisema kwamba wanawake tunaweza kufanya kikubwa kuliko hata ya wanaume ambacho tunakifanya. Watu wakamwataki sana Sauda pale. Labda pengine wewe na wewe unaamini kwamba wanawake mnaweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya mwanaume ambacho anakifanya?
Kwanza nikiongelea kwenye swala la uadui, mimi nafikiri asilimia kubwa ya wanawake kwa wanawake ni kweli tunaharibiana sisi wenyewe, tuwe wa kweli, haikwepeki. Unapomkuta mwanaume na mwanamke na mwanamke na mwanamke, mwanamke na mwanamke ni sumu kuliko mwanamume kwa mwanamke. Kwa hiyo mimi nafikiri baada ya kujigundua makosa yetu, ni muda wa kukaa, wa kusambaza upendo, tujue kwamba tunaweza kushikana, tukainuana, chuki binafsi, ujinga ujinga ule tuweke pembeni, tunaweza. Mimi nataka niwaambieni kitu kimoja. Unajua hata kwenye maandiko Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanaume alimuona atoshelezi peke yake, alihitaji msaada. Alafu kumbuka mwanaume aliumbwa kwa udongo, si ndio? Mimi niliumbwa kwa mbavu ya mwanaume, kwa mfupa. Kwa hiyo mwanamke ni yuko strong. Mwanaume hawezi kwenda pasipokuwa na mwanamke. Umenielewa? Kwa hiyo Mungu alikuwa na kila sababu ya kumweka mwanamke. Mimi nataka nikuambie kitu kimoja. Tumezoea na tumemezeshwa na tumeshakariri na tayari imetujenga kwenye maisha yetu ya kutuona sisi dhaifu. Hatukatai maandiko yanasema sisi ni dhaifu, lakini Mungu sio mjinga kumweka msimamizi wa mwanaume aliyemtanguliza. Unamchukuaje mtu dhaifu alafu unamweka pale mbele? Alikuwa na makusudi yake. Alijua kwamba hawa watu wawili wakisimama, wakiungana, kila jambo linaweza kwenda. Mimi ninaamini kwamba wanawake wakiamua kushikana, wakiamua kusaidiana, wakabebana, mimi nakwambia tunaweza kutengeneza maajabu kuliko wanaume. Yaani kuna vitu fulani Mwenyezi Mungu ambavyo ametupa, sema kwa sababu tumeshaveshwa vazi la udhaifu, tunashindwa kufurukuta. Kwani mangapi wanawake wanayafanya kuliko wanaume? Lakini haimaanishi kumshushia heshima mwanaume. Mwisho wa siku mwanamke atabaki kuwa mwanamke na mwanaume atabaki kuwa mwanaume. Heshima kwa mwanaume iwepo pale pale. Haimaanishi kwamba sisi tuwe tuna akili, tuna uwezo, manake tumponde mwanaume, hapana. Mungu alishasema ndio viongozi wetu, ndio vichwa vyetu. Sisi tutabaki kuwa kiwiliwili. Sisi ni msaada kwa wanaume. Kwa hiyo tushindane kimaendeleo, sio kujikweza kuliko wanaume. Yaani sio kikumponda mwanaume, sio kikumkanyaga mwanaume, sio kwa ajili ya kumdharau mwanaume, hapana. Tushindane kwa ajili ya kazi na maendeleo.
Okay.
Mwanaume anabaki kuwa mwanaume. Na niwaambie tu wanawake wenzangu, yani yeye ikwepeki, tafuta pesa, uwe mzuri, mwanaume anabaki kuwa mwanaume na mwanamke atabaki kuwa mwanamke kwa nafasi yake.
Asante sana.
Kuvaa juba nikaogelea mimi Coletha. Kwa hiyo nina mazingira yangu, nafasi sehemu yangu na mavazi yangu husika. Nikijisikia tu siku hata kuvaa hili dela sijui ukanikuta nalo ba, ni mimi hata kanisani. Maana kuna wengine watakwambia oh, nguo ya Kiislamu. Wapi waliandika nguo ya Kiislamu? Hizi ni tamaduni tu za Kiarabu, ni vazi tu la Kiarabu. Ila wao wamelichukua wakali kama
Wakajimilikisha.
kujimilikisha, lakini ni vazi tu la kistaarabu, mtu yeyote anaweza kuvaa. Kwa hiyo mimi ni yule mtu ambaye niko huru kwenye mavazi. Ili mradi tu nimetoka nyumbani nikajisikia niko vizuri. Nili naye kwenye mahusiano hajaniona niko uchi. Mzazi wangu hajaniona niko uchi. Wewe nje. Mind your own business.
Hivi Coletha, samani kwenye hili. Sasa hivi una umri gani sasa hivi?
Ongea ruksa. Ah, mimi mkubwa sana Roja. Mimi mkubwa sana. Ni kati ya wasanii ambao hawafichi umri wao.
45, 50.
Hii ni gorofa ya 4 ngazi ya 5. Sasa kazi kwenu.
Sasa hivi
Gorofa ya 4 ngazi ya 5, kazi kwenu.
unamaanisha 45?
Jamani, si hata vingine huwa tunatoa kwa password eh. Hii ni gorofa ya 4 ngazi ya 5. Yaani na niko proud kwa hivi nilivyo na kwa miaka yangu na sioni aibu.
Bwana bwana bwana.
Kabisa. Sasa kuna wale ambao hata tumewatangulia wametutangulia na tulikuwa tunaona wakubwa, lakini tunaona tumewazidi miaka 5, 7. Mimi sijui kwa nini unaficha. Ingawa asilimia kubwa walikuwa na imani za kishirikina kwamba mtu anawaza akitaja miaka, akitaja mwaka aliozaliwa, sijui atachezewa. Sisi ambao Bwana tunatetewa na Bwana huaga tuogope.
Okay.
Kwa hiyo hivyo.
Coletha, kauli mbiu ya Huba Huru Gala wanasema upendo utawale, lakini pia moja kati ya content ambayo imeenda mitandaoni ambayo alizungumza Sauda Mwilima, walikuwa wanasema kwamba adui wa mwanamke sio mwanamke mwenzio, lakini pia mindset za wabongo wengi wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzio.
Upendo utawale.
Lakini pia juzi kati baada ya kuposti clip ambazo zilikuwa zinahusiana na promotion ya Huba Huru, Sauda Mwilima alisema kwamba wanawake tunaweza kufanya kikubwa kuliko hata ya wanaume ambacho tunakifanya. Watu wakamwataki sana Sauda pale. Labda pengine wewe na wewe unaamini kwamba wanawake mnaweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya mwanaume ambacho anakifanya?
Kwanza nikiongelea kwenye swala la uadui, mimi nafikiri asilimia kubwa ya wanawake kwa wanawake ni kweli tunaharibiana sisi wenyewe, tuwe wa kweli, haikwepeki. Unapomkuta mwanaume na mwanamke na mwanamke na mwanamke, mwanamke na mwanamke ni sumu kuliko mwanamume kwa mwanamke. Kwa hiyo mimi nafikiri baada ya kujigundua makosa yetu, ni muda wa kukaa, wa kusambaza upendo, tujue kwamba tunaweza kushikana, tukainuana, chuki binafsi, ujinga ujinga ule tuweke pembeni, tunaweza. Mimi nataka niwaambieni kitu kimoja. Unajua hata kwenye maandiko Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanaume alimuona atoshelezi peke yake, alihitaji msaada. Alafu kumbuka mwanaume aliumbwa kwa udongo, si ndio? Mimi niliumbwa kwa mbavu ya mwanaume, kwa mfupa. Kwa hiyo mwanamke ni yuko strong. Mwanaume hawezi kwenda pasipokuwa na mwanamke. Umenielewa? Kwa hiyo Mungu alikuwa na kila sababu ya kumweka mwanamke. Mimi nataka nikuambie kitu kimoja. Tumezoea na tumemezeshwa na tumeshakariri na tayari imetujenga kwenye maisha yetu ya kutuona sisi dhaifu. Hatukatai maandiko yanasema sisi ni dhaifu, lakini Mungu sio mjinga kumweka msimamizi wa mwanaume aliyemtanguliza. Unamchukuaje mtu dhaifu alafu unamweka pale mbele? Alikuwa na makusudi yake. Alijua kwamba hawa watu wawili wakisimama, wakiungana, kila jambo linaweza kwenda. Mimi ninaamini kwamba wanawake wakiamua kushikana, wakiamua kusaidiana, wakabebana, mimi nakwambia tunaweza kutengeneza maajabu kuliko wanaume. Yaani kuna vitu fulani Mwenyezi Mungu ambavyo ametupa, sema kwa sababu tumeshaveshwa vazi la udhaifu, tunashindwa kufurukuta. Kwani mangapi wanawake wanayafanya kuliko wanaume? Lakini haimaanishi kumshushia heshima mwanaume. Mwisho wa siku mwanamke atabaki kuwa mwanamke na mwanaume atabaki kuwa mwanaume. Heshima kwa mwanaume iwepo pale pale. Haimaanishi kwamba sisi tuwe tuna akili, tuna uwezo, manake tumponde mwanaume, hapana. Mungu alishasema ndio viongozi wetu, ndio vichwa vyetu. Sisi tutabaki kuwa kiwiliwili. Sisi ni msaada kwa wanaume. Kwa hiyo tushindane kimaendeleo, sio kujikweza kuliko wanaume. Yaani sio kikumponda mwanaume, sio kikumkanyaga mwanaume, sio kwa ajili ya kumdharau mwanaume, hapana. Tushindane kwa ajili ya kazi na maendeleo.
Okay.
Mwanaume anabaki kuwa mwanaume. Na niwaambie tu wanawake wenzangu, yani yeye ikwepeki, tafuta pesa, uwe mzuri, mwanaume anabaki kuwa mwanaume na mwanamke atabaki kuwa mwanamke kwa nafasi yake.
Asante sana.